Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Hai, mpo? Mmefurahi? Mmefurahi? Kama mmefurahi, nyosha mikono juu yote. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, umetusaidia sana katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Hawa ni waeleza habari ya mtoto, ndio mahali pake. Mtoto mdogo wana Hai ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Atabaki tu mtoto, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Huko ananyonya kidole na huko kabeba toyo. Waliomzunguka hawakunyonya kidole wala hawakubeba toyo. Nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Anamaliza. Hapa kuna mtoto mdogo hapa. Hapa kuna mtoto mdogo hapa. Hii hadithi hii tumekuwa tunaelezwa kila siku, tunaelezwa hadithi. Tumefika mahali mpaka tumefanana na Wagalatia, ambao Mtume Paulo alisema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaloga? Okay, mimi niulize, enyi wana Kilimanjaro ambao tuna akili, basi ni nani aliyetuloga? Yaani tunakaa hapa ngojera ni hiyo hiyo, hadithi ni hiyo hiyo, Alfulela ni hiyo hiyo, hekaya za Abunuwasi ni hizo hizo, Esopo ndio inaletwa hapa. Alafu haraka haraka, haraka haraka. Nisikilize mwana Kilimanjaro, watu wanapoamua kukuheshimu au kukudharau inatokana na kaka yako. Hebu sema kaka yangu. Hebu sema kaka yangu. Wewe upigiwa muziki huo huo, unarudiwa huo huo, uone matokeo mle. Umeingiza mkono kwenye mtungi ukaungua, ukatoa mkono. Dakika 5 tunakuona unarudisha tena. Tutajua peleka Mirembe. Huyu hapo kuna matatizo. Mkuu, umetusaidia sana. Profesa, tunakuomba utueleze. Tuna ndege tumemweka mkononi hapa. Utuambie kwa sababu wewe ni profesa unaangalia miaka 30 mbele. Ndege huyu aliyeko mkononi amekufa au yuko hai? Ni profesa likacheki likaangalia, likaona hapa nimetegwa. Akasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba ndege huyu amekufa au yuko hai inategemeana na mkono uliomshikilia huyo ndege. Kwa hiyo bali je, tumemtega profesa. Akatoka, likaondoka linatamba na mbele, anasema niliwaambia mimi ni profesa, mchezo na uwezo. Swali tunaloulizwa ni lile lile la profesa. Je, mkoa wetu wa Kilimanjaro uko hai au umekufa? Je, Hai imekufa au iko hai? Jibu lake ni jepesi, ni lile lile kwamba mkoa uko hai au wilaya iko hai, si haiko hai, na kule Same wako hai, inategemeana na mikono iliyoshikilia huo mkoa. Yaani sisi tulioko hapa, anayeamua kuzuka kweli, nendeni mkijua tumepewa wajibu hapa. Nilisema pale mkuu, adui yako akikuambia, alisema Mao Zedong, hai hivyo mnavyofanya safi sana, endeleeni hivi. Hilo jambo liache mara moja, alifanya. Watu wote tunakwenda nchi ya ahadi. Nenda na hilo neno. Neno tunalokuachia waziri wetu mkuu ni Zaburi ya 121. Inasema, nitainua macho yangu juu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Nenda na hiyo kitu, rafiki yangu Majaliwa, itakusaidia. Mpelekee neno hilo Mheshimiwa Rais, mwambie ndio neno tunampa, asonge mbele, asirudi nyuma. Mkoa wa Kilimanjaro tuko na serikali na Chama cha Mapinduzi. Thank you. Mungu awabariki.
Hai oye! Adina mambe mwifenda ekambe ekamandedisheni. Jamani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumezunguka Wilaya au niseme majimbo karibu 6. Kila tunapoenda nilikuwa nawaza tukifika Hai tutapata watu. Halafu nikijua kabisa kwamba mimi ni mzaliwa wa hapa kata ya Machame Kusini, nikasema leo nitapata aibu, lakini ndugu zangu mmenitoa aibu, asanteni sana. Nasema hivi, kwa hiyo tunataka huyu kijana hapa ili afanye kazi, awe kiunganishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza kwamba vitu vilitengenezwa kwa miaka 5, miundombinu, barabara, maji, mashule. Miaka 5 ya pili, wakati anamalizia Mheshimiwa Rais, ni wakati wa kula, si ndio jamani? Uchumi kwa mtu mmoja mmoja. Sasa kwa nini Hai tusipate na sisi? Nawaomba sana, na sio porojo wala sio siasa. Naomba sana muelewe. Mimi naona mengine niongee majumbani kwenu. Msijali nitakapofika huko nakula kiumbwe ikatwe na mtorida. Mukashi ninga chitiri mondo fo. Mmenisikia jamani? Nitakula nitakachokula, lakini nitakaa kwenu mpaka siku tunaenda kupiga kura. CCM oye! Namwomba Sashisha osho yake monako.